Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante. Mambo vipi mdau wa soka, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutoka hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Machi 12 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti, na nikukumbushe, ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali kwa moyo mkunjufu bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Na moja kwa moja tuanze urukuzi wa kurasa za michezo kutoka katika kurasa za magazeti siku hii leo. Mezani kwangu ninalo gazeti la Mwana Spoti, pasipo kusahau gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani, gazeti la Wamachinga Spoti pamoja na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwana Spoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti hili limeweza kupewa kipaumbele na habari picha hapa ikimuonesha kocha wa kikosi cha Young Africans na mzungumzia Profesa Nabi, lakini pia yupo kocha wa kikosi cha Geita Gold Minziro, na habari hii imeweza kupewa kichwa ambacho kinasema vita ya hesabu, Nabi akili nyingi, Minziro aamua kukomaa, Mayele mtegoni, Mwamnyeto afichua siri. Katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwana Spoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika mtasubiri sana, Simba yaua Baleke balani katika ushindi hapo jana ambako Jean Baleke aliweza kutupia magoli matatu na kuipa Simba alama tatu. Mchezo ambao ulichezwa katika uwanja Manungu Complex huko Morogoro, Simba ikiibuka na ushindi wa alama tatu na magoli matatu ambayo magoli yote yaliweza kufungwa na Jean Baleke. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba yaanza na beki wa mikrosi. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa 4 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaandika wagosi wa mtega kocha bara, wagosi wa mtega kocha bara. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika hatusemi ukweli kuhusu Nabi Winga amliza Basel na ligi kuu ya wanawake Tanzania sio mchezo. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako habari hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na sasa tukiliweka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Mwana Habari Machi ya 12 mwaka 2023. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili kuna habari picha ambayo inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Simba ambapo hapo jana ameweza kupata ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar. Habari hii inasema Simba Sport Club yasambaratisha Mtibwa Sugar Manungu Complex, yaipiga 3-0, zote zikifungwa na Jean Baleke. Kocha Nabi afichua charuka Yanga, ampa Mayele mbinu mpya. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ahmed Ally Horoya watakutana na kitu kizito kuwa Mkapa ni katika mchezo wa marudiano ambako Simba atacheza na Horoya katika uwanja wa Mkapa tarehe 18 ya mwaka wa tatu mwaka 2023. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo ndiko huwa zinaandikwa. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikiwaonyesha mchezaji wa Kikosi cha Young Africans Juma Shaban, lakini pia yupo mchezaji wa Bamako kutokea kule Mali. Na habari hii inasema Yanga Sport Club winga Bamako mambo fresh wafanya naye kikao cha siri. Waziri amteua Mayai kuwakilisha nchi bodi ya madola. Baleke apiga hat-trick Simba yaichapa Mtibwa Sugar 3-0 katika uwanja wa Manungu Complex. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Mwamachinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kunako gazeti la Nipashe ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani ndiko ambako huwa zinaandikwa, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Mtibwa Sugar, lakini pia wachezaji wa kikosi cha Simba. Namuona hapa Jean Baleke mfungaji wa hat-trick katika mchezo wa hapo jana katika uwanja wa Manungu Complex, na habari hii inasema Simba ya irarua Mtibwa Sugar, Jean Baleke atupia hat-trick ya mapema zaidi ligi kuu yafikisha pointi 57 ya wasogelea Young Africans. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga kazi ni moja tu kwa Geita Gold. Yanga kazi ni moja tu kwa Geita Gold. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar afanyiwa upasuaji kwa mafanikio. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za magazeti kutokea hapa nchini Tanzania. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na kazi njema. Asante na kwaheri.